Hawa kuku wetu wameshakuwa wakubwa. Kazi yetu sisi hapa ni kuwalisha na kuokota mayai na kuwatibia kama itatokea wameumwa. Kwa hiyo hii ndio hatua ambayo kila mfugaji huwa anaipenda, huwa anaifurahia. Kama ambavyo sisi KingoFarm tunaifurahia. Sasa hatupendi tuishie sisi tu kuifurahia, tunapenda pia na wewe mfugaji ambaye unaangalia hii video uweze kuokota mayai kama hivi ambavyo sisi tunaokota hapa shambani kwetu. Ukitumia kanuni yetu, kanuni yetu ni bora sana, itakufanya wewe uokote mayai mengi sana bandani kwako. Nadhani waliowahi kununua kanuni yetu kwa shilingi 5,000 wanaweza wakawa ni mashahidi. Tuna kanuni ya kuku wanaotaga, kama wamekataa kuku wako kutaga, kama bado hawajaanza kutaga, ukitumia kanuni yetu utapata matokeo bora kabisa. Pia na kuku wanaokua tunayo kanuni, tunaiuza kwa shilingi 5,000 tu.
Karibu kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii tutaangalia majani ambavyo yanaweza kukusaidia kupunguza gharama mbalimbali kwa kuku wako. Kuna majani ambayo yana virutubisho vingi ambavyo ni muhimu sana kwa kuku. Yanaweza yakatumika kama chakula kwa kuwaongezea virutubisho, lakini pia majani haya yanaweza yakatumika kama kinga, lakini pia kama tiba za magonjwa mbalimbali. Ni majani ambayo yanapatikana kwenye mazingira ya kawaida ambayo mtu anaweza akayapata tu kwenye mazingira yake bila shida yoyote ile. Majani haya yatakusaidia kupunguza gharama za kuwatafutia kuku virutubisho mbalimbali kwa ajili ya ukuaji wao na kwa ajili ya utagaji. Virutubisho hivyo ni kama utapunguza gharama za kununua multivitamin, utapunguza kununua gharama za kununua virutubisho vya protein, lakini pia utapunguza gharama ya kununua virutubisho ambavyo tunavipata kwenye madini mbalimbali. Kuna majani mengi ambayo yanatoa protini, madini na vitamin, lakini leo hii tutaangalia majani 10 ambayo yanaweza yakakupa protini, madini pamoja na vitamin kwa wingi, ambao ukayatumia kwa kuku wako na yakakupa matokeo mazuri. Majani haya ni kama alizeti, ambapo alizeti unaweza ukachukua yale majani yake au ukachukua lile alizeti lenyewe ambalo linaenda kukamuliwa mafuta. Ile alizeti yenyewe ukaichukua, inaweza ikawa imekauka au haijakauka, ukawapa kuku wako wakala. Ile itasaidia kuongeza madini, protini na mafuta, wanaweza wakaipata kupitia ile alizeti. Lakini kuna majani mengine ni majani ya lusina. Haya majani yanafahamika sana kwa sababu yana protini nyingi sana. Yaani yana protini kwa kiwango kikubwa sana, yatakusaidia sana kwa kuku wako kutatua tatizo la protini. Hasa hasa kwa wale kuku ambao wana tabia ya kula vile viini vya mayai. Kwa hiyo kuku mwenye tabia ya kula kile kiini cha mayai, ukimpa haya majani ya lusina huwa anabadilika kabisa na anaacha kula kile kiini cha mayai, kwa sababu hii lusina ina protini kwa wingi. Kwa hiyo kama una majani haya unaweza ukayachukua ukampa kuku wako, au ukayatengenezea juisi yake kwa kuya blend, ukablend, ukaweka na maji ukawapa kuku wako wakawa wanakunywa, au ukawapa wakawa wanayadonoa yale majani ya lusina. Huwa yana protini nyingi sana. Lakini pia unaweza kutumia cabbage. Cabbage ni mboga ambayo inapatikana maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama una cabbage unaweza ukawa unawakatia cabbage, unawapa kuku wako wanakula. Kuna spinachi, unaweza ukachukua majani yale ya spinachi ukawapa wakala. Lakini kitu kingine pia ni azola. Azola nayo ni muhimu sana kwa kuku. Unaweza ukainunua hii azola ukaipanda nyumbani kwako na ukawa unawachumia kuku, unawapa wanakula, au unawasagia sagia unawapa wanakula. Hii azola ni muhimu sana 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 kwa sababu ina madini mengi na virutubisho vingi ambavyo ni muhimu kwa kuku. Lakini pia kuna majani ya kisamvu. Kisamvu unaweza ukakichukua kisamvu chenyewe kama chenyewe ukawapa kuku wako wakala. Kuna muhogo, muhogo ule ule ambao unaweza ukachuma kisamvu ule muhogo sasa unaweza ukawapa kuku wako wakala. Huu huwa unawaongezea madini kwa kuku wako, madini ambao ni muhimu sana kwenye utengenezaji wa mifupa yao pamoja na nyama kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukachukua majani yake yale ya kisamvu ukawapondea kwenye maji ukawapa wakanywa. Lakini pia unaweza ukawachumia muhogo ule ukaumenya vizuri ukawakatia katia vipande na kuku wako wakala vizuri sana. Lakini kitu kingine pia ni majani ya ndizi. Kuna haya majani ya ndizi au majani ya mgomba yale na maganda yake. Unaweza ukachukua pia haya maganda ya ndizi ukawapondea pondea kwenye maji au ukatengeneza kama juisi yake kwa kuya blend ukawapa kuku wale wakanywa.
Kuku hawa ukiwapa maganda ya ndizi na haya majani ya ndizi huwa wanaongezeka sana uzito, wanakuwa na uzito mkubwa sana. Hili ni jaribio ambalo tulijaribu kulifanya hata hapa shambani kwetu. Kuna kuku tuliwapa majani na maganda yale ya ndizi, tuliwatenganisha mabanda. Wale ambao tulikuwa tunawapa yale maganda ya ndizi kwa kuwatwangia ile juisi yao walikuwa na uzito mkubwa sana kuliko wale ambao tulikuwa hatuwapi. Kwa hiyo majani ya ndizi ni muhimu sana, yana virutubisho vingi ambavyo ni muhimu sana kwa kuku. Kama utawapa haya majani au maganda ya ndizi, basi kuku wako watakuwa wana uzito mkubwa sana. Lakini pia mmea mwingine ni Chinese. Chinese nadhani inajulikana. Unaweza ukanunua majani ya Chinese ukawapa kuku wako wakala. Na kitu kingine ni majani ya mpapai. Majani ya mpapai ni muhimu sana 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 kwa sababu ni kinga ya magonjwa, lakini pia yanaongeza vitamin na madini mbalimbali kwa kuku. Na majani mengine ni majani ya maboga. Majani ya maboga unaweza ukawachumia yale majani ya maboga, lakini pia ile lile boga lenyewe kuku ni muhimu sana kwa kuku kwa sababu linaongeza vitamini nyingi sana kwa kuku. Au pia ukachukua zile mbegu zake, zile mbegu za maboga ukawapa kuku wakala. Kuku huwa wanakuwa na uzito mkubwa sana, lakini pia huwa inakuwa ni kinga ya magonjwa mbalimbali kama kinga ya minyoo. Na pia kuku huwa wanakuwa wana mifupa imara. Majani haya yote yatakusaidia kupunguza gharama kwa kiwango kikubwa sana kwenye ufugaji wako wa kuku, kwa sababu kuna gharama nyingi ambazo zinahitajika kwa ajili ya multivitamini, kwa ajili ya protini, kwa ajili ya madini, lakini utakapokuwa unayatumia haya majani yatakupunguzia gharama kubwa sana. Kwa sababu kwenye suala la multivitamin unaweza ukanunua multivitamin, lakini pia kuku wako ukawa unawapa na majani. Maana yake kama leo utawapa multivitamin, labda kesho na kesho kutwa ukawapa majani mbalimbali, kesho kutwa inayofuata tena ukawapa multivitamin, ukaja ukawapa majani. Hii itakupunguzia ratio ya matumizi ya ile multivitamin. Kwa hiyo itakusaidia sana kupunguza gharama. Na pia haya majani yatakusaidia kupunguza gharama za madawa mbalimbali, kwa sababu kuna majani yanakinga magonjwa ya miharo, yanakinga magonjwa ya matumbo. Kwa hiyo kama utakuwa unawapa kuku wako, manake hutaingia kwenye hasara ya kununua madawa kama haya, kwa sababu kuku wako hawatafikiwa kabisa na haya magonjwa. Na tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo kama utaweza kuwakinga kuku wako, basi utapunguza gharama kubwa sana za madawa. Lakini kitu kingine pia utawafanya kuku wako wawe na mifupa imara na wasipate lile tatizo la kuku unakuta anashindwa kutembea vizuri au anarudisha miguu nyuma. Kama utawapa majani haya vizuri, basi hili tatizo utalipunguza kwa kiwango kikubwa sana au utalitokomeza kabisa. Asanteni kwa kutusikiliza. Lakini sisi kama KingoFarm pia tuna kundi la WhatsApp ambalo linatoa mafunzo ya ufugaji kwa vitendo, ambapo mara nyingi huwa tunachukua video za jinsi ambavyo sisi tunawahudumia kuku, tunawaonyesha namna ambavyo tunawahudumia kuku wetu kwenye yale makundi ya WhatsApp. Au kama mtu atatokea na changamoto yoyote ile ya kiufugaji, labda anapatwa anasumbuliwa na magonjwa, basi akiwa mwanafamilia wa hilo kundi huwa tunaweza kumsaidia kwa kumuelekeza madawa ambayo anaweza akayatumia na kinga ambazo anaweza akazitumia. Kwenye kundi hili gharama yake ni shilingi 5,000. Lakini pia tuna kitabu ambacho kitakupa mwongozo wa ufugaji, yani wa ufugaji, kwa sababu mle kimeelekeza namna ya uleaji wa vifaranga, kimeelekeza vyakula mbalimbali vya kuku kutokana na umri wao, lakini pia kina mwongozo wa tiba, magonjwa na madawa mbalimbali ikiwemo madawa ya asili na madawa ya dukani. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo ukiwa na kitabu hiki kitakusaidia sana, lakini pia ukiwa kwenye kundi letu pia utanufaika na vitu vingi sana, kwa sababu mle tunaonesha experience ya ufugaji, jinsi ambavyo sisi tulifuga au jinsi ambavyo sisi tunafuga.